Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa mafunzo haya muhimu kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi pamoja na management ya PPRA. Ndugu mwenyekiti, kipekee napenda kuchukua fursa hii kwa dhati kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ilivyojitoa kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo endelevu. Serikali ya awamu ya sita imefanya mageuzi makubwa kwenye kila sekta nchini ikiwemo sekta ya ununuzi wa umma. Katika sekta ya ununuzi wa umma, serikali imefanikiwa kuwezesha ujenzi wa mifumo unaosaidia kudhibiti ubadhirifu wa fedha za umma, kuleta thamani halisi ya fedha, kuimarisha uwazi, kuongeza ufanisi kwenye kuwaletea wananchi maendeleo yao. Sote ni mashahidi kwa kazi nzuri iliyofanywa na serikali, ambapo mageuzi haya yamesaidia kuongeza ufanisi hususan katika kusimamia ununuzi wa umma kwa kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi inayotekelezwa na huduma zinazotolewa. Aidha, ndugu mwenyekiti, napenda kuwashukuru wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka pamoja na management chini ya uongozi wa mwenyekiti Dr. Leonarda Mwagike kwa kuona umuhimu wa kutembelea mkoa wetu wa Iringa, lakini pia kuchagua kuwa mkoa ambapo kambi ya kufanya kazi ya kujenga mfumo wa NeST imewekwa hapa Iringa. Tunafurahi sana kuwapokea na tunawahakikishia kuwa mkoa wa Iringa ni salama na siku zote ambazo mtakuwepo hapa na uhakika mtafurahia uwepo wenu. Ndugu mwenyekiti, mwapo hapa Iringa msisite kutembelea vivutio vyetu vya utalii ikiwamo hifadhi ya taifa ya Ruaha, korongo la Isimila, Isimila Stone Age, jiwe linaloongea la Gangilonga, ngome ya Kalenga ya Chifu Mkwawa na mengine mengi. Mkifanikiwa kutembelea maeneo tajwa pamoja na kufurahia uzuri wa nchi yetu, pia mtakuwa mmeunga mkono Mheshimiwa Rais na juhudi zake za kuinua sekta ya utalii. Ndugu mwenyekiti, kwa dhati napenda kuipongeza PPRA kwa usimamizi wenye tija na bora katika sekta ya ununuzi wa umma na hasa kwa kuhakikisha kuwa azma ya serikali ya awamu ya sita ya ujenzi wa mfumo wa NeST inatimizwa kikamilifu. Nimefurahi kusikia kuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuwa mifumo yote isomane yametekelezwa vizuri kwenye mfumo huu wa NeST, kwani nimeambiwa kuwa hadi sasa mfumo huu umeunganishwa na kuweza kubadilishana taarifa na mifumo mingine 17 na bado mifumo mingine inaendelea kuunganishwa. Hakika matumizi ya mfumo huu yamethibitisha nia ya dhati ya serikali ya kuimarisha usimamizi wa rasilimali fedha kwenye ununuzi wa umma ambapo inakadiriwa kutumia zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali. Sisi sote ni mashahidi kwamba matumizi ya mfumo huu yameleta tija kubwa, yameziba mianya ya rushwa, yameongeza uwazi na uwajibikaji, na yote haya ni katika kuhakikisha tunapata thamani halisi ya fedha. Ndugu mwenyekiti, mkoa wa Iringa umeyapokea maelekezo ya serikali kuwa kila ununuzi unaofanywa na taasisi za serikali ni lazima ufanyike katika mfumo wa NeST pekee. Na mimi kama kiongozi wa mkoa huu nao jukumu la kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa, na hivyo nawaahidi kuwa nitalisimamia swala hili kikamilifu kwenye halmashauri zote. Nichukue nafasi hii kuweka msisitizo kwa kuzitaka taasisi zote za umma katika mkoa huu kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha inachakata manunuzi kwa kutumia mfumo wa NeST. Natambua hapo baadhi ya watendaji wa taasisi nunuzi zenye sababu zao binafsi wanaweka visingizio mbalimbali ili mradi tu wasitumie mfumo wa NeST kwa kuwa wanafahamu unawabana kufanya ubadhirifu. Nitoe onyo kwa watendaji wenye tabia hii isiyofaa na kuwasihi wawe wazalendo. Endapo kuna mtu ana changamoto ya kutumia mfumo, PPRA wamesema wanatoa mafunzo mahususi, pia ukikwama wasiliana nao moja kwa moja. Ndugu mwenyekiti, niwapongeze pia kwa kuamua kuongeza maarifa zaidi ya jinsi ya kutumia na kusimamia ipasavyo rasilimali za umma ili kuongeza ufanisi. Hatua hii inaongeza matumaini kuwa wasimamizi wa sekta hii wanategemea zaidi maarifa katika kusimamia utendaji wa kazi zao. Nimeambiwa kuwa katika mafunzo haya siku 5 nitajengewa uwezo katika sekta zaidi katika kusimamia shughuli za taasisi, kupata taarifa za uchambuzi wa takwimu, kuweka mlingano wa vipaji vilivyopo na madhara yanayoweza kujitokeza, mipango na utekelezaji wake, ufuatiliaji na thamini na kuongeza ufanisi zaidi. Ndugu mwenyekiti, nimeambiwa kuwa malengo ya mafunzo mtakayopata Ni pamoja na kukuza uwezo wa usimamizi wa bodi ya wakurugenzi katika kutekeleza majukumu yake, hususan kuwajengea uwezo hasa utendaji wa kisasa wa bodi ya wakurugenzi. Aidha, mwisho wa mafunzo ya wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi watakuwa na uwezo mkubwa wa kujenga zana za utekelezaji wa mipango kwa kushughulikia changamoto mbalimbali, kukuza utendaji wa bodi, pia kupata ujuzi wa utafiti na tathmini katika bodi ya wakurugenzi. Nilipopitia mada mtakazojadili, nimebaini kuwa zitaleta chachu ya maendeleo ya ukuaji wa teknolojia ili kuweza kutatua changamoto zinazoweza kujitokeza, njia ya kuzitatua pamoja na kukumbushana kuhusu mbinu mbalimbali za utatuzi wa changamoto hizo. Ndugu mwenyekiti, kupitia hadhara hii niwatake PPRA kuendelea kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuendelea kutoa mafunzo kuhusu mfumo wa elektroniki wa NeST kwa wadau wa ununuzi wa umma. Mbili, kutoa mafunzo kuhusu sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake kwa watumishi wa umma. Tatu, kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wadau wa ununuzi wa umma. Nne, kufanya tafiti kuhusu masuala yanayohusu ununuzi wa umma hapa nchini. Kuendesha mafunzo ya kuwajengea uwezo wanawake wajasiriamali yanayojumuisha wakandarasi, watoa huduma, washauri elekezi na wazabuni. Ndugu mwenyekiti, nichukue fursa hii kuwapongeza tena, kwani nimeona kwenye tovuti yenu kwa mmehamia kwenye jengo lenu, jengo la ofisi ya makao makuu ya PPRA, ni jambo la kujivunia na wapongeza sana. Pia nawapongeza kwa kuanzisha ofisi mpya 5 za kanda ambazo zitasaidia kurahisisha utoaji wa huduma kwa wadau wa ununuzi hapa nchini. Wanairinga tunawapongeza sana. Pamoja na hayo, nimeambiwa mamlaka imepata idhini ya muundo mpya ambao naamini utakuwa ni nyenzo muhimu ya kuimarisha utendaji wa mamlaka. Hongereni sana. Hongereni sana bodi ya usimamizi mzuri katika kuhakikisha mamlaka inasonga mbele. Mwisho sio kwa umuhimu, nichukue fursa hii kuwajulisha kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa itaendelea kushirikiana na mamlaka wakati wote ili kutimiza malengo ya serikali na kuhakikisha kuwa thamani halisi ya fedha inapatikana kwa kuhakikisha kila halmashauri inatumia mfumo wa NeST. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo, natamka kuwa mafunzo kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa PPRA pamoja na management yamefunguliwa rasmi.